Vipi? Kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar, na leo Njau wa Qatar nimeona sitakuja, sitaenda live kama venye naendaga Facebook. Nimeona nichukue video kwa sababu saa zingine naonaga comment zikikuja ninashindwa kuconcentrate kwa sababu hii ni job. Hii job mkumbuke, nilikuwa nawaambia kama ulikuwa umenichat WhatsApp, nilikuwa nimesema job kuanzia Januari. Kuanzia kila mtu, watu wengi nilikuwa nawaambia Januari, Januari, Januari. Januari ndio hii. Mimi nilikuwa najua katafunguka. Sasa hii nilikuwa nimesema kama mnakumbuka, mimi sitaki kutafutia watu wasichana kazi ya nyumba, sitaki kutafutia watu kazi hizi kazi tumezoea. Mimi nikasema kama wewe unajua mpaka umesomea kitu fulani, hizo job ziko sasa, sababu sasa hii Wakenya wameanza kutambulika, tuache kubebwa tu hivi hivi tu ama namna gani? Na nikasema hii opportunity ikikuja, mimi nitakwambia you have to use money so that you get money. Niende straight to the point. Kuna job mingi sana hapa, inategemea na yenyewe itakubaba na kama uko na commission ya, yani yenyewe itakubaba na yenye umesomea, kwa sababu sasa hii si job ile tu tunasemaga tu kwenda tu hivi, although kuna zingine si lazima ukuwe umesomea, lakini job kama ya nini, nianzie, kuna job kama ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kuna 15 job different. Hizi job zote ziko na salary different na ziko na commission different. Salary different, commission different. Na kwa sababu sitaki kupoteza muda, wacha niwaambie kuna hii job inaitwa admin clerk. Admin clerk, na kama hujui hiyo ni job gani, admin clerk job yake ni kama job gani? Hii ni kama job ya ofisi. Unaweza kuwa umekaa mahali kwa ofisi unasaidia, ni kama ni almost ni kama job ya HR. Lakini hii job wewe unasikiza tu watu kwa ofisi, unachukua simu, unafanya job ya kama photocopy hivyo, job kama hizo tu. Sasa hii job kama hii kuna inatakikana wanaume watano na wasichana 10. Mshahara yake ni 2,250, 2,250. Hiyo ni Qatar Riyal. Na ukitaka kujua ni pesa ngapi ya Kenya, hiyo una multiply by 29, hiyo ndio rate yake. Commission yake kama unataka hiyo kazi unalipa 140,000. Ukilipa hiyo we unapata job. Hiyo hata hiyo pesa ya mshahara, pesa ya mshahara ni miezi mbili tu ukuwe umerudisha hiyo pesa ya commission. Haya, kuna hii banquet helpers. Banquet helpers kama hujui hiyo ni job gani, hiyo ni job kama unaenda job ya ni kama catering. Wewe kazi yako ni kuseti mamesa. Wewe yani wewe uko kila catering ikikuja lazima ukue. Hiyo ndio hiyo kazi ya banquet helpers. Hiyo inatakikana wanaume wanne, lakini salary yake sasa ni different. Kwa sababu hiyo si kazi mingi na si kazi inakuaga daily. Although we ukikuja mshahara yako utakuwa ukipata ya 1000 Qatar Riyal. Hiyo ni 29,000 Kenya money. Commission yake ni pesa karibu na bure 120. Haya, na hizi job ni job zenye nakwambia sure bet. Wewe ukilipa commission visa yako inakuja on point. Lakini hutalipa, mkumbuke commission hutalipa before. Bora tu uende uregister pale na ujue uko na pesa, kwa sababu kuna watu wanafanya hivi na hiyo kitu imekuja kunikasirisha sana. Mtu anaenda anaregister akidhani ati ameenda kujaribu bahati. Hapana, huendi kujaribu bahati. After 1 week visa ikitoka unaenda kusema huna pesa, na unajua sasa visa lazima ikansoliwe. Kucancel visa ni pesa mingi. Kwa hivyo kama unajua huna pesa, usiende kuregister pale bure, kwa sababu hata pesa yako 5,000 utapoteza tu bure.
Kama huna pesa ya kulipa commission, visa ikitoka. Hizi job zote nawaambia ziko huku Qatar. Kwa hivyo hiyo job inatakikana wanaume wanne tu, 1,000, 120,000. Kuna hii ya chef na head cook. Hiyo inatakikana chef 17. Mshahara yake ni 3,750 Qatar Riyal, 3750 Qatar Riyal. Hiyo ni almost 110,000. Unalipwa mshahara hiyo per month. Commission yake ni 150. 3750. Hiyo ukichukua 1000, 30,000, 1000, 1000, hiyo ni 90,000 plus 750. Hiyo ni unalipwa 100 plus Kenya money. Hiyo ni kazi ya chef na head cook. Wanatakikana wanaume 17. Kwa hivyo kama unajua umesomea mambo ya chef, enda ulipe 150 commission. Hiyo nitawaambia mahali mtaenda kulipa, mtaenda kuregister. Hii si job ya kubahatisha. Mimi sikuji na job ya kubahatisha. Hizi ni job na kila kitu nakwambiaga ya kazi ni kitu najua ni sure bet, kwa sababu mimi niko hapa ili tusaidiane. Na hizi job zote ni huku Qatar, si country ingine. Ukisikia QR ujue hiyo ni Qatar Riyal, hiyo ni pesa ya Qatar. Kuna huyu sous chef na senior caterer, hao wanatakikana elfu 4 mil, salary yake ni 6,000. Hey, hii naweza danganya nimesomea. Kwa hivyo hii ya chef, hii chef na head cook, hiyo mshahara yake ni 3750. Lakini hii ingine ya sous chef, huyu ni senior, huyu wanatakikana wanaume wanne, mshahara yao ni 6,000 ya huku Qatar. Kaka, hiyo ni almost 200K. Alafu unalipa wewe kwanza, ukilipa commission one month utakuwa na hiyo pesa yako na imezidi. Unalipa 150 Kenya money, hiyo ndio pesa yako ya commission. Kuna hii job ingine ya food hygiene supervisors. Food hygiene supervisors wanatakikana wanaume wanne na wasichana wanne. Mshahara yenu ni 5250 Qatar Riyal, 5,250 Qatar Riyal. Hiyo ndio mshahara utakuwa ukilipwa. Commission ni 150K. Kwa hivyo kama unajua kuna hiyo food hygiene supervisors, 4 male 4 ladies, salary 5250, commission 150. Kama unajua, enda mahali nitakutuma tukimaliza kusema hii. Cost controller ama stroke accountant, hawa wanatakikana 5 male, salary ni 3750, commission 150K. Na kwani hawa watu wanalipishwa commission kidogo aje? Hizi pesa zote. Haya, cost controller, accountant, 5 male, hapo hakuna wasichana, salary 3750 Qatar Riyal. Hiyo pesa yote ukisikia nikisema unafanya una multiply by 29, unaona mshahara yako itakuwa pesa ngapi ukilipa hiyo amount ya 150K. Waiter 27 male, waitress 45. Hey, wasichana mnatakikana wengi. Salary yenu nyinyi wote ni 1200 Qatar Riyal, commission 120. Waiter male mnatakikana watu 27, waitress 45, wasichana 15, salary 1200 Qatar Riyal, commission 120 only. Stewards, hey, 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 100 male, salary 1000, commission 120. Salary ni 1000, commission 120. Steward. Haya, kitchen aid, hiyo ni kama kitchen helper, 30 male, 13 female, salary 1000, commission 120. Lakini hapa nitawatetea hawa wa kitchen, msilipishwe hii commission hii yote, hapana, kwa sababu kama wao wengine wanalipwa Hawa steward na waiter wanalipwa mshahara alafu commission iwezi kuwa pamoja. Hapo kwenye nitawatuma mseme nimewatetea, msilipe hiyo commission. Na hata wewe Mary hapa nitakwambia mchange. Hawa wasilitoe hiyo commission yote. Lakini hawa 6,000 hawa watoe commission, hata hapa 150 ni pesa kidogo umewalipisha. Lakini kwa sababu ni watu wangu walipisha hivyo. Haya, supervisor, stewards, 8 male, salary 2000, commission 140. Hiyo iko sawa. Receptions, 20 male, 15 female, salary 2500, commission 150K. Hata hapo Mary ujaribu kuwalipisha at least 140. Au reception, although sijui kama 150. Dietetics supervisor, nutritionist, huyu anatakikana 1 male, salary yako iko juu sana, 6000 Qatar Riyal, commission utalipa 150K. Although nimejua the reason why hizi jobs ziko different, mpaka zingine ziko almost, hata ukilipa mshahara na nimejua. Team leader 7 male, 4 female, salary 1550 Qatar Riyal, commission 130. Hizo ndizo job zenye ziko hapo. Kwa hivyo hizo job zote nimesema hapo, kama unajua you can afford to pay that commission na uko na experience ya hiyo job, kwa sababu utaenda pale na CV yako inaonyeshana uko na hiyo capability ya kufanya hizi job za kitchen. Kama wewe ni chef, supervisor, dietetic supervisor, hii na afadhali ningesoma nisomee vitu kama hizi. Team leader, hiyo si kusomea hiyo, hiyo unacheza kama wewe Qatar unakuja. Cost controller. Lakini wacha niwaambie, unaona hizi kuna job zingine si lazima ukue tu umesomea, lakini hizi za chef usikuje kujaribu, kwa sababu utakuja huku kulia peke yako. Ukikuja huku upatikane wewe si chef, hata ukituguu hujui kukatakata, utafurahia. Kwa hivyo hizo job zote nimesema hapo, admin clerk, banquet, chef, head cook, sous chef, senior huyo kitari, food hygiene supervisor, duty manager, cost controller, supervisors, waiter, waitress, stewards, kitchen aide, supervisor, stewards, receptionist, dietetics supervisors, team leader. Kwa hivyo kama hizo job zote mi niliwaambia nitawaletea job, na nikawaambia na nimesema job ya free ni ya house managers. House manager ndio unaweza pata job ya free, hizo ziko. Lakini hawa watu wa bigi bigi, unataka job kama hii ya pesa mingi na unataka kulipa commission, enda ulipe. Na ukienda pale kwa Mary useme ni mimi nimekutuma, enda umwambie unataka hii job. Haya, strategies to follow. Kitu ya kwanza, ukuwe na passport. Usiende kutafuta job pale bila passport. Kitu ya pili, kama wewe ni chef nini, ukuwe na hiyo experience, kwa sababu unajua utafanywa interview through Skype, ama kukue kuna mtu ametumiwa hiyo nini interview yenye mtafanyishwa. Usipojua kenye inaulizwa hapo utafail tu. Kwa hivyo usiende pale kufake kama unajua hujasomea kitu kama chef. Lakini job zingine unaweza enda hapo tu ujaribu, si lazima tu, lakini accountant si lazima ukuwe umesomea accountant, hizi job za accountant. So kama ni supervisor, kuwa na experience, ushaikuwa supervisor mahali, inaonyeshana hivyo. Hiyo job ya ofisi hiyo unaweza kuwa uki receive simu pale, kazi yako unaweza enda kufanya tu photocopy huko, kutuma tuma huko kwa ofisi, hizo job unaweza fanya. Mimi nilikuwa nimesema nitakuja niwaambie kuhusu hizi job zote Januari ikifika. Sasa kazi ni kwenu, mimi nimefanya yangu, wewe fanya hata wewe kazi yako. Usiniangushe kwa sababu niliwaambia na niliwapromise job ikitokea nitakuwa nikikwambia wewe. Na nikakwambia sitawachanganya niwapeleke kwa agent huyu na huyu na huyu mpaka mconfuse. Tuna focus na huyo agent mmoja mtu mwenye tunajua ofisi yako iko pale Koja roundabout, Aljamana. Pale Aljamana kampani yake ni Aljamana, agent yake ni Aljamana, yani building ni New Gatakaine building. Enda room 503. Ukifika huko usiende kuuliza mtu mwingine yeyote kwa sababu kuna watu wengi huko. Lakini ukifika kwa mikono ya Mary, namba ya Mary nitakupea 0720 000 841. Ukifika huko kwa hiyo ofisi useme umetumwa na Njau wa Qatar na unataka kuona Mary. Mary namba yake ni 0720 000 841. Ukienda pale ukuwe na passport, ukuwe unajua uko na passport. Ukifika pale ukuwe uko medically fit, si uende pale uko na magonjwa hapo, alafu ukikuja huku unaanza kuteseka, alafu unarudishwa na ulikuwa umelipa commission yako. Alafu kama unaenda pale ujue uko mahali uko na pesa, in case visa itoke hivi, uambiwe visa yako imetoka, hutaanza kuambia mimi sina pesa, sikuwa nimejipanga. Kwa hivyo lazima ukuwe umejipanga ili hiyo visa ikitoka unalipa pesa yako. Na mimi niliwaambia afadhali, mimi nilisema na the reason mimi nilikuwa nimesema hivi, msikuwe mkilipa pesa before visa itoke, lakini tulifanya hivyo kujaribu, visa ikatoka, watu wengine hawakuenda job, ikakuwa sasa visa iende kukanzuliwa. Visa ikiwa na jina yako haiwezi chijiwa, visa kwenda kukanzuliwa. Sasa wali ilibidi mpaka wabegiwe, alienda kutafuta pesa. Kukanzo visa ni pesa mingi. Afadhali ulipe hata pesa ni kidogo kama unajua, afadhali ulipe hata kama ni 30,000 ili watu wajue ni kweli visa ikitoka huyu ataweza kulipa. Lakini si visa itoke na unasikia hiyo pesa yako uchefu wewe unalipwa 6,000, wengine 53, wengine 35, wengine 2,500. Alafu visa imetoka. Hizi si job za ujinga, hii si job ya kwenda, si job ya nini ya kukuja kujoke nayo. Hakuna mtu anaweza kuja kujoke na 150K yako akikwambia kazi ya 6,000 ya Qatar. Na hizi job ziko. Wale wa Kenya machefu huko wanajua. Lakini kama hujasomea sikudaganyi, kama unajua ni kufake hutajulikana tu. Lakini mtu anatakaga ukuje, bora ufike. Mimi niliwaambia bora ufike. Lakini ukifika ujue unaweza make it. Kama mimi wale chef najua wanalipagwa pesa mingi kwa restaurant yetu, kwa sababu unajuaga yule, unaona unafanya range yake, unakuta mtu analipwa 4,000, huyo ni Mfilipino, wanalipwa 5,000, kuna wanalipwa 8,000. Kama mwingine huyo mwingine huyo anapebaga pesa karibu yote. Kuna mwingine analipwa 9,000, na huyo hata kazi yake hakuna kitu anapikaga. Unawaona hivyo tu. Kwa hivi job ya chef huku majuu ukifika tu hivi, bora ukuwe unajua kupika, usikuje kudanganya. Hizi job zote nimesema hapo, kama unajua unaweza, kama unajua uko na commission yako, utanipata tu huku Qatar. Hata hao wengine wamekuja, wamenikuta tu huku, wakifika quarantine wananipigia simu, naambia hii tulifika, hatuna kakadi ya kupiga nyumbani, unaweza tuokolea. Tunafanya kazi hivyo. Mimi sifanyi hivi nisaidike, mimi nafanya hivyo wewe usaidike, kwa sababu mimi already niko huku, ninajisaidia na pesa twengine ninapata. Ile kitu unaweza nisaidia nayo sana ni kusubscribe kwa YouTube yangu, alafu tuwabanie tu, tukue tu tunajua Mungu na tusikue watu wa kunyanyasa wengine na tusikue wezi. Mimi nitaachia hapo for now. Mungu awabariki sana na mtu apate job. Hizi job ziko. Kujeni huku tuomoke. Tuache kuboromoka kabisa. Hii uchumi venye inataka. Hata by the way, wacha niwaambie advantage yenye tulikuwa nayo. Wakati kulikuja corona, Kenya wakafugiwa, kuna watu wengi walikuwa wanalala njaa. But believe me not, wale familia zao, watu wao wako huku Qatar, Dubai, Oman, Jordan, yani tuseme huko majuu, hawakuwa wanapata shida mingi. Sababu si tulikuwa tulikuwaga kwa salary. Hata kama kuna wengine wanalipwa nusu, kuna wengine wanalipwa half. We unajua tu Familia yenu haiwezi kula shida sana, kwa sababu kuna mtu mmoja kwa huku anasaidia watu wao. Unatumia familia wanapata ya unga hivyo hivyo tu. Lakini just imagine kufugwe na hauna kitu na hata hamuna mtu anaweza kuokolea. Sisemi kutakuwa na nini ingine, lakini ni vizuri sana hata kwa familia kukuaga na kamtu kamoja kako na tu pesa tudogo asaidie wengine. Kwa hivyo watu ni kuomba tu na mnaamini kuna Mungu mbinguni, kwa sababu yote ni Mungu anaweza. Sisi hakuna kitu tunaweza. Mimi hata saa hii hakuna kitu naweza peke yangu bila Mungu. Always put God first. Na kwa wale wasichana mnataka kazi ya nyumba, mimi sitakataa. Job ya nyumba ikitokea, kwa sababu hiyo inakuwaga ni free. Wanaume, by the way, nyinyi wanaume, msingojee job ya free. Job ya free labda upate mtu wenu wako huku, akusaidie ukuje. Akusaidie ukuje. Ama uangukie sponsor kivyako tu huko. Lakini job ya free hutaipata. Mimi sioni ukipata job ya free. Wengi huwa wanalipa commission. Na hizi job za kulipa commission zinakuwaga poa, hukujagi kuteseka kwa sababu you used your money so that you can get money. Hapo sawa? Kwa hivyo si wachochi na hakuna mtu anafosiwa, ni wewe tu mwenyewe ujue nataka hii job na wacha niende nitafute. Kwa hivyo ukienda kutafuta, usiende na doubt na usiende na tashwishi, hapana. Enda tu na roho moja, ukijuaga hizi job ya Wakataro anasema ziko, sio job za kufikiria tu ati ili nipate views ama nipate likes. Hapana. Hata Mungu akiona ninafanya hivyo nipate hivyo, hata hawezi leta, hata hawezi fanya watu wa subscribe kwa YouTube yangu kwa sababu nafanya hivyo ili nichoche watu. Lakini kwa sababu sikuchochi, mimi ni kusaidiana, tunasaidiana. Kuna mtu hata hawezi kuja kwa hii kamera kuambia kitu kenye nakwambia, kitu ambayo inaweza kujenga wewe mwenyewe. Wasichana, ukikuja Qatar, usikuje kwa sababu kuna kujagwa, usikuje kwa sababu unataka kusiri, usikuje huku na mafikiria mingi eti unataka kukaa kama nani. Ukifika huku utajua we always fake it so that we can survive at least better. Kwa sababu ukifikiria, it is very hard to stay somewhere without your family ama mtu mwenye mnaongea lugha moja for 2 years na ukose kufikiria mambo mingi, utakuwa tu ukiona kama unateswa. Lakini ukikuja huku, ukuje na roho moja na ukuje na kitu moja, unajua nimekujia pesa, sijakuja kusiri, sijakuja huku nipendwe. Hapana. Kama ni mapenzi tuiache Kenya, tukuje tupendwe tu na Mungu. Mimi ningewaombea tu, ukikuja huku ile pesa unapata inakusaidia ili usiwahi regret kukuja. Na wengine ukikuja huku kuage tu na blessings ya mzazi. Usiende tu kupotea unajificha huko halafu unasikikaga tu uko huku. Utakuwaga tu na mashida kila time. Lakini mkishirikiana na wazazi, mnaongea vizuri, hutakuwaga na mashida. Wengine wanapotea kwa bwana zao. Ukikuja huku kidhani unataka kumsurprise, anaweka Facebook akiwa na bibi mwingine. Unakuwaga tu na stress kila time. So my friend, tukue pamoja and God bless you so much. Thank you.